Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu watazamaji, na kuamkieni kwa maamkizi ya Kiislam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya maamkizi hayo, na kukaribisheni tena katika kipindi chenu mkipendacho, kipindi cha tauhid na aina zake. Katika kipindi kilichopita tumeangalia moja katika aina za tauhid, nayo ni tauhidur rububiyya, tauhidi ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika vitendo vyake na katika uendeshaji wake wa ulimwengu. Yule ambaye atakuwa nayo tauhidi hii atakuwa anampwekesha Mola wake katika vitendo vyake, anaamini kwamba hakuna anayetoa neema zote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna anayeendesha ulimwengu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi huyu itamlazimu kuingia sasa katika tauhidul uluhiyya, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zake. Kwa hiyo wanazuoni wanatuambia, man aqarra bihadha tauhid, ataikiri na kukubali tauhidur rububiyya iqraran sahihan, ukubalifu uliokuwa ni sahihi, lazima huu daruratan, itamlazimu kwa ulazima kabisa an yuqirra bitauhid al-uluhiyya, kukubali sasa tauhid al-uluhiyya. Nini maana tauhid al-uluhiyya? Tauhid al-uluhiyya wanatuambia wanazuoni ni ifradu Allahi ta'ala bijamii anwa'i al-ibada, ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa aina zote za ibada, aldhahirati walbatina, ibada zinazoonekana na zisizoonekana, qaulan wa amalan, ikiwa ni maneno au vitendo. Zote hizi zinaingia katika maana ya tauhid al-uluhiyya, kwamba inatakiwa mja ampwekeshe Mola wake katika ibada zote anazozifanya, zile ambazo zinaonekana na zile ambazo zisizoonekana. Zinazoonekana ni zile kama sala, ukisali watu watakuona, ukihiji watu watakuona, na kadhalika. Katika mambo ukitoa zaka watu watakuona. Lakini kuna ibada ambazo ni za siri, mathalan kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, kumtegemea na kadhalika, katika ibada ambazo zinahusu zaidi moyo wa mtu. Hizi ni ibada za siri. Zote hizi hakuna anayetakiwa afanyiwe isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna ibada zile za kauli, za maneno, mja anamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa maneno, anasoma na kadhalika, anasema maneno mazuri. Zote hizi inatakiwa afanyiwe Allah subhanahu wa ta'ala, na vitendo vile vile anatakiwa afanyiwe Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kufanyiwa mtu mwingine yoyote. Na anatakiwa mja an yanfiya al-ibadata an kulli ma siwa Allah, aondoshe, asimuabudu yoyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kainan man kana, vyovyote atavyokuwa, hatakiwi amuabudu yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hatakiwi amuogope yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, yaani ile hofu anayostahiki kuhofiwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kuna hofu nyingine ni za kimaumbile. Mtu anaogopa kutokana na moto, anaogopa kutokana na wanyama wakali na kadhalika. Hizi ni hofu za kimaumbile. Anaogopa kutokana na majambazi na kadhalika, watu ambao ni watu waovu. Lakini ile uogopo, yani ile hofu ambayo anatakiwa mja awe nayo, anatakiwa awe na hofu ambayo ni ya ibada, ambayo hii haistahiki kuhofiwa mtu mwingine yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Suratul Isra ya 23, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah, amehukumu Mola wako, amepitisha hukumu Mola wako ya kwamba msimuabudu yoyote isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, Katika Suratu Nisai aya 36, wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a, na muabuduni Allah, mpokesheni Allah na wala msimshirikishe yeye na kitu chochote kile. Msimshirikishe na kitu chochote Allah subhanahu wa ta'ala, muabuduni peke yake na wala msimshirikishe na kitu chochote. Kwa hiyo hizi ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala za kutuelekeza sisi kuwa na tauhidul uluhiyya, tuwe na tauhid ya kumpwekesha Mola wetu katika kila ibada ambayo tunayoiendea. Wayusamma au wasumia bitauhidil uluhiyya, na imeitwa hii ni tauhidul uluhiyya liannahu mabniyun ala taalluh, hii imejengwa juu ya ufanyaji wa ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo huwa taabudu almusahibu lilmahabbati watta'zim. Kwa hiyo hii tauhid al-uluhiyya ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo kunaambatana na mapenzi ya dhati na utukufu uliopo katika moyo wa mja. Yaani katika ile ufanyaji wa ibada tunatakiwa tufanye kwa kupenda ile ibada yenyewe, kwa kumpenda yule ambaye tunamfanyia ambaye ni Mola wetu, lakini vile vile tuwe tunamtukuza na tunajidhalilisha kwake. Hii ndiyo maana ya ibada ambayo hatakiwi afanyiwe mwingine yeyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na tauhidi hii inaitwa tauhidu talab vile vile, au tauhidu alqasdi, au tauhid alirada. Wa hiyo hadha an-naw'u, na aina hii ya tauhid, huwa alladhi waqa'a fihi alkhalal, hii ndiyo ambayo wengi wameikosa katika wanadamu. Kuna wale ambao wamekosa moja kwa moja, kama wale ambao wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na imani yao imejengwa juu ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi hawa inakuwa wameikosa hii tauhid. Na ukikosa tauhid al-uluhiyya, maana yake wewe huwezi kuwa Muislamu. Yeyote ambaye hana tauhid al-uluhiyya, huyo hawezi kuwa Muislamu, yani anaifanya ibada zake si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa min ajlihi bu'ithat ar-rusul, na kwa sababu ya hii tauhidul uluhiyya ndiyo maana wameletwa mitume mbalimbali kuja kuwalingania watu ili wawe na tauhidul uluhiyya, wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, kwa hakika tumepeleka katika kila umma mtume, ani'budu llaha wajtanibu at-taghut, kwamba muabuduni Allah na jiepusheni na ibada za asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ibada za mashaitani, ibada za majini na ibada za asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kila umma umeletewa mtume ambaye amekuja kulingania watu wawe na tauhidul uluhiyya. Na kwa sababu ya aina hii ya tauhidi, unzilatil kutub, vimeletwa vitabu mbalimbali, Taurat, Injil, Zabur na suhuf Ibrahima wa Musa na kadhalika katika vitabu, na Qur'ani imeletwa kwa ajili ya tauhidul uluhiyya. Wa min ajlihi khuliqa al-khalq, na kwa sababu ya tauhidi wameumbwa viumbe mbalimbali. Tumeumbwa viumbe mbalimbali, tumeumbwa majini na watu ili tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudu mimi. Wa shuri'at ash-shara'i', na zimewekwa sheria kwa ajili ya tauhidul uluhiyya. Wa fihi waqa'at al-khusuma baina al-anbiya'i wa aqwamihim, na kwa sababu ya tauhidi hii tu ndipo ambapo kumetokezea ugomvi na vita na kuuana baina ya mitume na watu wao, kwa sababu tu ya tauhidi hii. Mtume amekwenda kuwalingania watu waache ibada za masanamu, waache yale waliyoyazoea, wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Basi imekuwa ndiyo sababu ya ugomvi mkubwa, kuhasimiana, watu kupigana vita na kadhalika na kadhalika, kwa sababu ya tauhidi hii ya al-uluhiyya. Kwa hiyo fa ahlaka almuanidin, Allah subhanahu wa ta'ala akawaangamiza wale wapingaji, wanajja almu'minin, na akawaokoa wale waumini. Amewaokoa Allah subhanahu wa ta'ala waumini ambao wameikubali tauhidul uluhiyya, na amewaangamiza wale wapingaji ambao hawakuwa tayari kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kutokumshirikisha na kitu chochote. Kwa hiyo man akhalla bihi, kwa yoyote ambaye atakwenda kinyume kabisa na tauhid al-uluhiyya, bi an sarafa shay'an min al-ibada li ghairi Allah, akafanya kitu chochote katika ibada si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ataswali si kwa ajili ya Allah, ikiwa atachinja si kwa ajili ya Allah, ikiwa ataomba Hamuombi Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa atazunguka kitu ambacho si alichokiamrisha Allah subhanahu wa ta'ala kizungukwe kama ni ibada, atapoyafanya haya si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi fakad kharaja min almilla, huyo inakuwa ameuacha Uislamu, ametoka katika mila ya Kiislam, ametoka katika dini ya Uislam, wa waqa'a fil fitna, na inakuwa ameingia katika fitna na amepotea an sawai sabil, njia iliyokuwa ni sawasawa. Nasalullah as-salama wal afia, tunamuomba Allah atusalimishe na atuepushe kutokana na kuiacha njia iliyokuwa ni sahihi, na atupe taufiki ya kuitekeleza tauhid al-uluhiyya vile ipasavyo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Tutaonana katika kipindi kijacho insha Allahu taala. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.